Ndio mimi.
Eh bwana.
Ndio mimi. Hebu rudia. Ndio mimi.
Eliki. Eliki.
Unajua nikwambie, nashindwa kuelewa.
Eh. Eh.
Unakuwa una demu, unamiliki demu.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Alafu simu hana. Umeelewa?
Eh.
Hauna hata ile kile cha wazungu cha kubonyeza ta. Wanasema laptop.
Nini?
Laptop.
Alafu
Lazima ukiwa na vitu hivyo lazima umiliki demu.
Da, nashukuru sana umenisaidia. Nimekaa na wewe hapa muda mrefu.
Kweli.
Alafu naonyesha wewe ni mstaarabu sana.
Kawaida. Unajua wakati wa uhai wa mama alinishauri niwe mstaarabu, niwe mpole, umeona? Hapa alinishauri niwasaidie watu wote ambao wana matatizo. Kwa mfano ndo kama wewe sasa nimekusaidia. Na pale sio kwamba ni mimi mwenyewe ndo nikusaidia, Mungu mwenyewe ndo alinisaidia ili nikusaidie wewe. Peke yangu nisingeweza.
Kwa kweli nashukuru sana. Maana sasa hapa ingekuwa marehemu mzazi. Igumbo. Igumbo.
Oh.
Umelala?
Nimepumzika kidogo.
Kwani umekaa nje hapa baridi inakupiga alafu umekaa kifua wazi? Watu wanapita wanakuangalia alafu baridi.
Nimejisikia tu kukaa hapa kwa sababu kuna kivuli kizuri.
Ndio maana hujatie, kwani usije tukae wote ndani? Baridi hapa inakupuliza.
Usijali, ningeweza kuja. Lakini nimejisikia tu kukaa hapa basi.
Haya, sawa.
Unanikumbusha mbali sana. Kitu unachonifanyia hiki, nakumbuka mapenzi ya mama. Alikuwa ananifanyia hivi hivi.
Mbona hata mimi nishakuwa mama yako sasa hivi? Mbona unaruhusiwa tu kuniita mama?
Kweli eh?
Ndio.
Sawa. Tutaanza kukuita mama.
Sawa, nitafurahi maana napenda sana ukifurahi.
Nashukuru. Vipi? Ushafanya maamuzi?
Ndio nimeshamaliza kupika ndio maana huja kukufuata hapa nje.
Nakutangulia kaa ndani napumzika.
Haya, poa.
Haya mama.